Mwanangu Rehema.
Abe baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia dada yako jana usiku hakulala hapa, si ndio?
Ndio baba.
Nataka uniambie hii tabia ya kulala nje ni kawaida yake au kaianza jana?
Mume wangu, mimi naona tutakesha hapa kwa ajili ya kumuuliza mtoto maswali. Ni kwa nini tusiende polisi tukaenda toa taarifa? Hivi unajua tangu jana binti hapatikani kwenye simu. Mimi kama mama napata hisia mbaya jamani, mume wangu.
Mama Fatuma, mbona unapaparika sana au unaijua hii siri wewe? Hebu tulia. Nataka nikuulize. Jana usiku nani alikuja kumchukua?
Amekuja kufuatwa na boda yake kila siku. Yule anaitwa Sele.
Sele.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana. Kufichiana
Hapana bwana. Mimi leo siwezi kukupa chumba changu wengine na mwanamke wako. Kwanza wapangaji wenzangu hawapendi hii tabia, na isitoshe unanipa sifa mbaya. Kwa hiyo wewe leo nenda na huo mpenzi wako kwenye nyumba ya wageni.
Mimi ningekuwa na hela ya kumpeleka nyumba za wageni, ningempeleka muda mrefu tu. Lakini sina. Changamoto ni kwamba baba yake ile ni Jumapili aende kazini. Inapofika saa 6 tu anaenda kazini. Na ikifika saa 6 mimi nitaondoka naye.
Hafizi, yani umelala naye tangu jana huyo msichana. Na kama ulikuwa unatambua kwamba kumbe familia yao ina tabu, kwa nini sasa ulali naye?
Unajua jana ilikuwa siku yangu kuzaliwa. Tukatoka tukaenda zetu kwenye party. Tulifika kwenye party, tukanywa, tukalewa. Tulivyomaliza ilikuwa ni usiku mwingi sana. Ikabidi nimchukue tu niende naye guest. Nisaidie tu ndugu yangu kwa leo tu.
Basi sawa. Ngoja mimi niweke kwanza mazingira sawa. Lakini nakuomba safari hii, juzi ulikuja na mwanamke hapa. Sawa, ukachafua shuka yangu, mwisho wa siku kukufua chochote ukaniachia hivi hivi. Na unajua fikra kwamba mimi hapa na mtu wangu. Kwa hiyo hii ni mara ya mwisho. Yaani hata ukija ukiniambia chochote, hutoingia na mwanamke yote hapa. Kama vipi wewe tafuta chumba.
Ah, mwanangu. Wewe unaninyanyasa kisa sina chumba, si ndio? Ila poa, nitatafuta chumba. Ila basi ngoja nikamchukue.
Poa.
Samahani kipenzi changu. Nakuchelewesha sana.
Hafidhi, mimi siwezi kuingia kwenye chumba cha rafiki yako.
Sasa mambo gani haya? Wakati tumetoka kule guest, tukakubaliana fika kwamba tunaelekea kwa rafiki yangu. Alafu tunafika hapa unaanza kunibadilikia. Unibadilikia kitu gani?
Hafidhi, kwenye chumba cha rafiki yako uingize mwanamke hivi kwa inaingia akilini kweli Hafidhi?
Sasa nataka nifanyeje? Wakati wajua mimi kuwa mimi sina chumba. Na umesema kwamba huwezi kwenda nyumbani muda huu. Sasa ndio maana nikamwambia tuje kwa rafiki yangu hapa ili tupumzike, ikifika muda utaenda nyumbani. Kwani kuna shida gani?
Yaani ninajuta kutoka jana usiku nyumbani. Kama ningelijua ingekuwa hivi nisingetoka nyumbani Hafidhi.
Sasa mbona anataka kunilaumu sasa? Eh? Basi acha mambo yako bwana. Eh? Nani? Nani? Ah, twende. Ni Nyanya kama na nyinyi kwa nyingi.
Bwana niache bwana.
Sele, nimekuita hapa kama kijana wangu, kama bodaboda wa binti yangu. Nadhani unanitambua vizuri.
Binti yangu tangu alivyokuwa chuo ulikuwa wewe ndio bodaboda wake. Jana binti yangu hakulala hapa ndani. Nataka uniambie binti yangu umempeleka wapi?
Faza, mimi nilimpeleka tu kwenye safari zake za kawaida. Vipi, kuna tatizo?
Sele, usijaribu kunificha hata kidogo. Nadhani unanielewa vizuri. Kama utajaribu kunificha utahatarisha maisha yako. Binti yangu hakulala hapa ndani. Nataka uniambie. Jana nimempigia simu, simu yake haipatikani mpaka leo napiga haipatikani. Umempeleka wapi?
Faza, mimi nilimpeleka tu kwenye pati ya mpenzi wake.
Mpenzi wake?
Ndio.
Kwa maana sasa hivi binti yangu ana mpenzi, si ndio? Eh? Wewe eti mnalijua hilo? Wewe unalijua hilo? Kwa hiyo huyo mpenzi wake unajua anapokaa?
Hapana, sipafahamu.
Upafahamu. Kwa maana namba yake nimempigia sana hapatikani. Sasa wewe kwa kuwa unapajua wewe utanipeleka alipo.
Fatuma na namba 2, mmejaribu kumpigia naye nyingine?
Binti yetu namba 2. Wewe unafahamu hiyo namba nyingine? Wewe hiyo namba unayo?
Na ngoja nimpigie.
Hebu mpigie.
Halo?
Vipi Fatuma?
Poa, vipi nani?
Sele hapa naongea.
Oh, Sele.
Safi vipi?
Safi, sijui wewe.
Upo wapi? Maana nilikuwa na shida na ile hela, kuna sehemu nataka nipeleke mara moja hapa.
Oh, nipo kwa Bikiuno.
Kwa Bikiuno hapo kwa maeneo gani hapo? Maana nataka nije kuichukua sasa hivi, kuna sehemu niipeleke.
Nipo kwa Bikiuno hapo kwa mbele hapa.
Basi sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Haya, poa. Nilijua sauti yako, Sele.
Naam?
Sauti yako tu nilijua.
Hapo nisubirie naja basi, maana hiyo hela kuna sehemu atakiwa niipeleke, nafika sasa hivi hapo.
Haya, poa.
Hapo.
Ni nani?
Ni bodaboda tu alikuwa ananidai hela yake, ndio maana akaanza kunisumbua sumbua.
Sawa.
Sasa bwana, utanipeleka twende.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza.
Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Hussein.
Oh.
Au kwa majina mengine anapenda kumuita hapa mtaani mtaa Dr. Love Can King Chocolate for Lady.
Shem, nashukuru kukufahamu.
Hata mimi pia nashukuru kukufahamu.
Bwana, huyu ndo mama watoto wangu, ndo kipenzi cha roho yangu.
Sawa. Shemeji karibu sana. Jisikie upo nyumbani.
Asante. Asante.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa Hafizi, ni kweli mimi ni rafiki yake na tangu utoto namaanisha tumesoma wote hivyo.
Oh, kumbe tangu utotoni bado upo naye kumbe. Basi utaniambia habari zake za utotoni.
Basi usijali, nitakwambia alikuwa mtundu huyu.
Hem niambie Shem, alikuwa vipi?
Msubiri, msubiri Hussein. Hebu hayo mambo ya mwachana nayo. Mwachana nayo msana.
Usijali, nitakwambia wala nifanye chochote huyo, nitasema.
Mpenzi.
Be.
Basi ngoja nikachukue chakula basi.
Sawa.
Basi kama utaenda dukani hapo, mimi niletee afya.
Hapo sijala nini.
Ndio yenyewe hiyo hapo.
Hii hapa.
Hiyo hapo.
Shukeni. Shukeni twendeni. Ni hapa eh? Ni hapa.
Ndio hapa hapo.
Okay.
Shemeji,
Abeshe,
umeniambia kwamba ulikuwa chuo lakini sasa hivi umemaliza. Uko chuo ulikuwa unasomea kombi gani?
nilikuwa nasomea BBA,
BBA. Ndio kombi gani?
biashara na uongozi. Baba.
Baba?
We, kaa hapo hapo, kaa kimya hivyo hivyo. Wewe ndio unatorosha watoto za watu usiku mzima unalala nao, si ndio?
Hapana, sio mimi.
Hapana
Baba sio yeye, baba sio
wewe unamtorosha binti yako unasema sio wewe. Unasemaje wewe? Wewe nyamaza kimya, nitakupiga makofi ya kila rangi hapa. Pumbavu wewe.
Jamani, nipeni nafasi hata kidogo niongee.
Wewe tulia. Wewe umemnani hii mwanangu usiku mzima, umemnani hii usiku mzima.
Unakosea, sio mimi.
Mwanangu pumbavu wewe. Eh?
Shehe.
Nini?
Punguza jazba, punguza hasira shehe. Jambo la kheri ili umenitia, utajaribu hapa.
Unasikia wewe? Kwa kuwa umetaka mume mwenyewe. Sasa maamuzi yangu mimi kama baba na kuozesha hapa hapa. Shehe.
Baba sio
Unataka kuongea nini wewe? Unataka makofi mengine?
Lakini jamani, mimi sio mimi, nipeni nafasi ya kuongea jamani.
Shekhe, wakata jambo la heri shekhe.
Wewe nyamaza, huna nafasi ya kuongea wewe, pumbavu. Shenzi, huna adabu wewe. Shehe, mimi natosha kuwa walii wa huyu. Mimi ni walii wa huyu na huyu kwa sababu ni mwanaume na kataka mwenyewe anatosha kuwa walii mwenyewe. Ozesha ndoa.
Sawa sawa.
Baba,
Basi limepita hilo shehe.
Wewe nyamaza. Washa makofi wewe.
Shekhe shuka.
Nyamaza kimya.
Mnakosea jamani.
Hapo hapo kitandani, hakuna kushuka, hapo hapo.
Hapa hapa kitandani.
Hapo hapo, ozesha hapo hapo.
Basi haina shida.
Jamani mnakosea jamani.
Hakuna kushuka hapo hapo.
Jina lake tupate jina.
Sio mimi.
Wewe taja jina lako.
Please kwanza. Jamani samahani, naombeni kwanza mnipe nafasi ya kusikiza. Mimi sio mlengo mnamkusudia.
Hamna cha kusikiliza.
Wewe nafasi gani? Kijana nyamaza kimya wewe. Taja jina lako. Hapa ni ndoa na hii inaitwa ndoa ya mkeka. Pumbavu wewe. Taja jina.
Naitwa Hussein.
Hussein, Hussein nani?
Hussein sasa una baba?
Hussein Ali.
Hussein Ali.
Ah, basi imeisha.
Sawa. Ozesha she.
Hussein bin Ali na kuozesha Fatma binti Msiziro kwa mambo yenu mliokubaliana hapa tulipowakuta. Je, umekubali?
Jamani sio mimi.
Wewe kubali wewe, wewe kubali. Usikatae wewe. Taja jina wewe kijana wewe. Usinitafutie matatizo tata nikafungwe wewe.
Unapaswa kukubali.
Nimekubali.
Hose bin Ali. Yaani usipokubali uchezea makofi hapa mpaka ukome. Hussein bin Ali na kuozesha Fatma binti Msiziro kwa mambo yenu mliokubaliana hapa. Je, umekubali?
Nimekubali.
Hussein bin Ali na kuozesha Fatma binti Msiziro kwa mambo yenu mliokubaliana hapa. Je, umekubali?
baba.
Nimekubali.
Ah, basi shehe limeisha. Ndoa ishapita yeye.
Hilo limeisha. Sasa hapa wewe nisikize vizuri nikwambie. Kuanzia leo mimi Msiziro sio baba yako mzazi. Sikutambui kama wewe ni mwanangu. Na ile familia kule nyumbani pia sio familia yako. Na zile mali zangu wewe hupaswi kulisi. Huna cha chako. Kuanzia leo hii baba yako ni huyu. Pumbavu wewe.
Baba, hapana, baba, hapana, baba, baba, hapana.
Twende. Twende. Kijana asante sana. Pumbavu sana.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza.
Baba Fatma,
Sema nakusikia.
hivi ulivyonipigia simu kuniambia kwamba mtoto unamwozesha, kumbe kweli unamaanisha umemwozesha mtoto ndoa ya mkeka kweli?
Ndio nimemwozesha.
Lakini Baba Fatma, kwa nini lakini mtoto umeenda kumtia majukumu mazito kiasi hicho? Ikiwa unajua juzi tu hapa ametoka chuo, leo unaenda kumbandika tena majukumu ya ndoa kweli? Baba Fatma, kweli?
Wewe mwanamke wewe. Wewe hujafundishwa adabu kwenu we? Kwa hiyo ulikuwa unataka yule mtoto aendelee kutawala, aendelee kutudhalilisha. Ndio unavyotaka?
Hata kama mume wangu, lakini sio kumpa majukumu mazito kiasi hicho mtoto. Una Hakika huyo mwanaume ni mwanaume sahihi kwake?
Ah, okay. Kwa hiyo ulikuwa unataka nimpe majukumu gani? Yeye ametoka chuo, eh? Ametoka chuo, amekuja nyumbani. Kumbe chuo kumemshinda, si ndio manake? Nimempa chuo kingine. Vyuo viko vingi. Kile kakishindwa, nimempeleka chuo kingine. Hiki inawezekana kafaulu. Au kama yeye alikuwa anataka kutuheshimisha sisi, kwa nini simlete huyo mtu wake hapa nyumbani? Taratibu, mila na desturi zetu. Mtoto akikua, akiwa na mpenzi wake mwingine wa nje, anamleta nyumbani kuja kumtambulisha. Kwa nini yeye amemalizana huko nje? Kwa ndivyo unavyotaka tudhalilike? Sasa mimi majukumu yangu nishayamaliza, na hayo ndio maamuzi yangu. Sitaki kupingwa. Umenielewa? Mbwa wewe.
Kwani imewezekanaje wao kupafahamu hapa?
Ni yule bodaboda wangu ndo kanichomesha.
Bodaboda yako?
Mdala nipigia simu, kumbe alikuwa na baba.
Hafizi, nifuate nje.
Sawa. Nyamaza. Sawa. Nyamaza. Subiri sana kuja. Ya, nyamaza. Nyamaza baba.
Sikiza. Wewe mshenzi, sikutaka kuanzishia vagi mbele ya demu wako, kuda dadeki na kuua leo.
Mtulie basi, tulie basi bwana rafiki yangu. Mtulie basi tuongee mambo madogo.
Nitulie nini? Nitulie nini Hafizi?
Mambo yanazungumzika jamani, tuongee, mtulie basi.
Unaelewa unachokiongea wewe?
Punguza jazba basi. Punguza jazba. Nisikilize basi na mituongee basi. Nisikilize basi tuongee basi. Tulie basi tuongee, punguza pressure basi.
Unataka kuongea nini? Haya, ongea. Ongea, unataka kuongea nini? Ongea!
Sikiliza mwanangu. Mambo yanazungumzika. Tunaweza tukakaa tukazungumza vizuri mambo yakaisha. Una shida gani?
Mambo yakaisha eh? Hafizi, umeniharibia kila kitu. Kila kitu umeniharibia. Sio unanielewa mshenzi. Sasa basi, nakupa masaa kadhaa. Nenda chumbani kwangu, kamtoe demu wako haraka na ondoke naye.
Sasa mimi namchukua nenda naye wapi mwanangu? Wewe unajua mwenyewe fika. Mimi sina chochote, sina kitanda, sina godoro, sina sehemu hata ya kuishi. Mimi nadandia tu. Mwanangu ninachokuomba, naomba pumzike naye hapa siku kadhaa tu. Mimi nakuja kumchukua naondoka naye.
Siku kadhaa? Hivi unaelewa unachokiongea wewe Hafizi? Unaelewa wewe? Mimi na mtu wangu, nalijua hilo. Na nishapeleka posa ya uchumba. Muda wote saa yote anakuja anapojisikia tu. Mfano akija hapa akija kumuona, utaniambia nini? Nitazungumza nini mimi kwake? Nitajitetea kitu gani hapa? Nimesema hivi, kamtoe haraka la sivyo nitakupiga.
Ndugu yangu, kuhusu shemegi, hilo ndo shaka, tunaweza kuzungumza naye na kaelewa tu. Najua umeoa kwa bahati mbaya, si makusudi yako. Najua hakupendi na wewe humpendi. Yule ni mke wangu mimi. Hebu jaribu kunivumilia ndugu yangu, japo siku kadhaa nivumilie tu. Usinichoke ndugu yangu. Wewe mwenyewe unanijua maisha yangu. Maisha yangu mimi ya kuungaunga, mimi nafanyaje? Nafanyaje ndugu yangu? Jaribu kunivumilia. Nivumilie ndugu yangu, usinichoke. Mambo yatakaa sawa tu.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta sijui nini.
Hello mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu, umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe.
Niko poa. Vipi, umeshakula?
Ndio, shemeji alinichukulia chipsi. Nimeshakula nimeshiba.
Sawa, ila samahani sana Fatma kwa kilichotokea. Najua hii ndo hatima yetu tuliandikiwa. Suni tu tutaweka sawa. Au mimi nadhani kesho uende kwa baba yako kuongea naye, umwambie ukweli, sawa?
Mimi sielewi cha kufanya, nipo kwenye giza. Na wewe ndio msaada wangu baby.
Mbona sikia mlango unafunguliwa?
Ndio shemeji Hussein amefika.
Okay, mpe simu.
Basi sawa. Shika.
Nani? Hafiz.
Hafiz ndio.
Okay. Niambie.
Ndugu yangu, huyo ni shemeji yako na kuamini. Japo najua hapo ni hasi na chanya.
Hamna ndugu yangu, wewe si unaniamini kaka? Au imani huna kwangu?
Na kuamini, lakini shemeji yako huyo kaka.
Ah, siwezi kufanya hivyo ndugu yangu, nakupromise.
Basi poa, mpe simu.
Haya. Haya. Shika.
Bei.
Niambie.
Basi usiku mwema.
Sawa, na kwako pia.
Nipe huyu mtu.
Shemeji. Mimi kusema kweli samahani, lakini ila kusema kweli mimi mzoea nikilala navua nguo zote. Sasa itakuwaje shemeji?
Kwa hiyo
sasa itakuwaje tupo chumba kimoja?
Basi sawa, usijali shemeji yangu. Mimi nitalala hapo chini. Wewe utalala kitandani, sawa? Ondoa wasiwasi. Basi sawa, mimi nitalala chini.
Fatma, kipi kinachokuliza? Yaani umeacha kitanda chako ndani, unakuja huku sebuleni kuja kulia kweli? Umepokea taarifa mbaya?
Hapana, sijapokea taarifa mbaya.
Sasa kumbe ni nini?
Haya machozi nalia, namlilia mtoto wangu. Maana hata sijui anajisikiaje usiku wake wa leo kwenye hiyo ndoa yake ambayo wewe umemuozesha. Sijui kama atakuwa anafurahia ama anahuzunika kwa maamuzi mabaya uliyomchagulia.
Kuna wakati mwingine sisi wazazi tunapaswa kufanya maamuzi magumu, hata kama itatugharimu kupata maumivu. Nilichokifanya mimi mke wangu ni kulinda heshima yangu mimi na wewe. Kuhusu binti yako sahau, huyu keshakuwa.
Siwezi kusahau mume wangu. Hivi ni mzazi gani ambaye anaweza akatulia ila hali hajui mtoto wake amekula au yuko katika mazingira gani? Umefanya maamuzi mabaya sana mume wangu. Umeniumiza.
Saizi ni usiku mwingi sana, na mimi kesho asubuhi nataka niwahi kazini. Huu muda sasa hivi wa kwanza kulialia huko sitting room hausaidii chochote. Twende zetu kalale mke wangu ili niwahi kazini asubuhi. Sasa hutaki, utaka kulala hapa? Unataka kulala wima? Hapana mama Fatuma, twende zetu kalale, twende. Twende mke wangu, twende ukalale. Haya yote yataisha. Huyu kataka mwenyewe, muache. Ah, twende. Twende basi, twende tukalale bwana. Mimi kesho nataka niwahi kazini. Vitu vingine usijilaumu sana bwana.
Dhambi amani ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa na ndani mzee ameleta balaa.
Niambie.
Safi, umeamkaje?
Salama tu, sijui vipi wewe.
Vipi, mbona sasa umelala wengi kazini?
Mimi sasa hivi siingii kazini kwa sababu nimefukuzwa na siku ya tatu.
Kwa unaishije?
Hivyo hivyo tu shemeji yangu, kwa sababu na vijipesa vidogo, kwa hiyo hicho ndio kiakiba ambacho niko nacho kinasukumia siku.
Sawa shemeji, kutoka nikaoge, kutoka sabuni ya kuogea. Alafu kama simu yako inasalio, utanipa simu nimpigie mdogo wangu.
Ah, sawa. Sabuni iko chooni kwenye mlango ule pale.
Sawa shemeji.
Halo?
Rehema, mimi hapa dada yako.
Da Fatuma, ni wewe?
Ndiyo, mimi mzima.
Nimekukumbuka sana jamani, upo wapi?
Nitakwambia mdogo wangu, ila nataka uje na nguo zangu, maana huku nilipo sina hata nguo ya kubadilisha.
Sawa, nguo naweza kukuletea. Lakini sasa niambie uko wapi ili niweze kuja hata kukuona. Ndiyo.
Ni nani huyo ambaye anataka kupelekewa nguo?
Ni Da Fatuma mama.
Mimi nipe niongee naye. Halo Fatuma.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi?
Sijambo.
Sasa mimi ningeomba uje hapa nyumbani.
Mama, siwezi kuja. Je, kama baba akija kanikuta hapo nyumbani itakuwa vipi?
Hayupo, ndo maana nahitaji kuongea na wewe. Isitoshe kama baba ana nafasi ni bora mje wote ili kusudi niongee naye.
Basi mama, ngoja nimfikishie mwenza wangu, alafu tutakuja.
Ah, sawa. Sawa, nitafurahi sana binti. Ah.
Lakini mama, mna uhakika kwamba baba hatarudi na sasa hivi na kuwakuta?
Ratiba yake ya leo atachelewa kurudi mpaka saa 10 ndo anakuja.
Sawa.
Sawa, tuwahi kuandalia wageni.
Sasa chapati na maandazi nimekosa, lakini nimekuta miogo tu. Nimeona sio vema nichukue. Nimekuja kukuuliza vipi unatumia?
Mimi miogo situmii. Ila kwa vile umekosa chapati na maandazi, niletee tu hiyo miogo, nitafanya nini sasa?
Aha.
Ila hapa nimetoka kuongea na mama hapa sasa hivi. Mama anataka akuone.
Mamako anataka kuniona mimi?
Ndio.
Lakini mbona mnafanya mambo kuwa makubwa zaidi tena kwa wazazi tena?
Nakuomba. Sasa Hussein, kama baba kashakuona na shajua kuwa ni mtu wangu, sasa tutafanyaje? Twende tu kwa mama tukamuone, tafadhali nakuomba.
Da.
Nakuomba.
Haya.
Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta sijui nini.
Samahani kijana. Hivi unajishughulisha na nini?
Mama, mimi nilikuwa nafanya kazi kiwandani, kiwanda cha nguo, lakini bahati mbaya na siku ya tatu sasa sijaenda kiwandani, nimefukuzwa.
Umefukuzwa kazi? Kwa hiyo upo tu nyumbani sasa hivi?
Ndiyo mama.
Okay, sawa. Na vipi, unampenda binti yangu? Na uko tayari kumlinda kwa gharama yoyote ile?
Ndiyo mama, nampenda sana binti yako na nakuahidi kwa gharama yoyote ile nitamlinda binti yako, hiyo kwenye shida, kwenye raha, nitakuwa naye pamoja.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kijana wangu. Na sasa nimekupokea kama mkwe wangu. Hivyo basi, kwa kuwa umeniambia hauna kazi kwa siku mbili hizi, nitawatumia pesa kidogo ambayo itaweza kuwasaidia majukumu yenu kwa muda huu. Ila unatakiwa uwe mpambanaji. Ukiwa umekabidhiwa binti wa watu kama hivi, wewe sasa ni kichwa cha familia. Unatakiwa upambane ili uweze kuilinda familia yako.
Najua nina mengi sana kuzungumza na wewe, lakini muda hautoshi. Ila cha kusisitiza tu binti yangu, unatakiwa uwe makini sana na ndoa yako. Umlinde mume wako na mpendane. Pia kama kuna kitu chochote ambacho kinakutatiza, usisite kuniambia mimi mama yako, sawa?
Sawa mama.
Mwende salama jamani.
Mimi naondoka mdogo wangu.
Najua kwamba baba ana sheria kali mno, lakini si unajua mdogo wako siwezi kukaa siku bila kukuona. Nitatafuta hata siku moja moja ili nionane na wewe tu dadangu.
Usijali mdogo wangu, mimi nakuacha na mama, sawa?
Sawa, kuwa makini dada.
Baba.
Ama. Haya, kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Wewe umefuata nini?
Baba Fatma, samahani. Mimi ndo niliowaita hapa. Unajua fika mimi tangu Fatma aondoke mimi sina raha. Siwezi kula wala siwezi kulala. Kwa hiyo leo ndo nimeona tu nije niongee na binti yangu. Samahani kwa hilo mume wangu.
Aha, kwa hiyo mimi nilifikiri huyu ndio mkorofi, kumbe wewe ndio mkorofi. Wewe umekaidi taratibu zangu, umekaidi maagizo yangu. Silishakwambia hapa sio kwenu. Mimi nishakukataa, mimi sio baba yako.
Lakini baba Fatma, Fatma ni mtoto wetu sisi. Ana haki hapa ya kuja, kwani hapa ni kwao. Isitoshe, mtoto akinyea kiganja akikatwi.
We, kaa kimya wewe mwanamke. Pumbavu. Hizo ni sheria za watu wa zamani. Mimi taratibu zangu za sasa hivi, mtoto akinyea kiganja nikikata na choma. Kati ya mimi na wewe, nani beberu hapa ndani? Kwa hiyo unakaidi maneno yangu, si ndio? Unamuita kisirisiri wakati mimi nishamwacha kule. Kwa kitu usichokitaka mimi wewe unakitaka. Nataka uniambie kati ya wewe na wewe hapo. Wewe njoo sogea huku. Nataka uniambie kati ya wewe na wewe nani anayepinga maamuzi yangu aongozane na huyu? Nani? Fanya fui. Hakuna, si ndio? Tumekubaliana. Haya, wewe na wewe changanya miguu. Ondokeni. Ondoka, nishasema ondoka kabla sijabadilika. Alafu nyinyi ingieni ndani. Twende. Pumbavu, ingia ndani. Huna adabu kabisa. Twende. Sitaki kuona mtu hapo nje. Babu zenu.
Amesema kwamba hapewi muda wa kupumzika. Hahitaji mtu yeyote kuonana naye. Amejifungia ndani tu hapo.
Anajisikia vibaya kivipi? Na tangu muda gani?
Unajua mzee wake amemwongelea maneno makali kweli kweli. Kwa hiyo yamemfanya kavunjika moyo, yamemfanya kwamba ajione ni mtu ambaye hana thamani.
Huyu mzee ana shida gani? Yaani kila siku ni kufoka ni kufoka kufoka na yeye. Yaani hawezi kukaa na mwanae atakazungumza naye vizuri hata siku moja.
Hafizi, wewe ndio mwenye makosa. Haya yote ambayo anawapitia huyu mtoto wa watu, wewe ndio chanzo. Unajua kuna aina ya wanawake ambao nilikuwa unatakiwa kuangalia. Huyu mwanamke ni wa kishua ukimwangalia tu mwenyewe. Sio kama Zahara huyu mpangaji mwenzangu huyu, kwamba wiki mbili wiki tatu fresh tu wazazi wake wafanyaje, hawaulizi. Kwa umekosea.
Sawa, ila basi ngoja nikamuone.
Sawa. Ingia ndani.
Binti yangu pamoja na mke wangu mtanisamehe sana. Haina jinsi mimi ya kufanya maamuzi haya kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yangu. Baba yako tangu nizaliwe kwenye familia yangu sikuwahi kusikia mtu yoyote aliyefanya ujinga kama huu. Inabidi upambane wewe mwenyewe, ila mimi kamwe sitorudi nyuma. Ingawa naumia, ila wewe sio mmoja wetu tena. Sio mmoja wetu tena. Sio mmoja wetu tena.
Fatma. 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 Useni. Useni. Useni.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
Asante sana ndugu yangu kwa kunisaidia kutoa kiasi cha pesa cha kumtibu Fatma. Yaani sijui hata nikushukuru vipi.
Ndugu yangu, haina haja. Kwa sababu hicho kiasi cha pesa amekitoa mama yake Fatma. Kwa hiyo kimemsaidia yeye mwenyewe. Kwa hiyo haina haja kunishukuru.
Kumbe ndo amekupatia pesa?
Ndio.
Basi tumtaarifu basi. Tumpigie simu.
Umeongea jambo la maana. Ngoja. Halo? Shikamoo mama. Huku sio salama sana kwa sababu Fatma amekunywa sumu. Lakini nimemwaisha hospitali, niko naye hospitali. Sawa, unakuja? Haya basi utanikuta. Sawa mama. Haya. Mama yake amesema kwamba anakuja.
Rehema, Rehema, kumbe uko huko. Sasa sikia, mimi natoka. Nimepigiwa simu sasa hivi, dada yako hali yake mbaya amekunywa sumu. Kwa hiyo babako akija utamwambia mimi nimeshatoka.
Hey, we, nini? Hakuna kwenda kokote.
Hivi mume wangu unajisikia? Unajisikia unachokiongea wewe?
Ndiyo najisikia. Kwani mimi ninakosa gani?
Yaani binti yangu umesikia kabisa anaumwa, hali yake mbaya amekunywa sumu, alafu unaniambia mimi nisiende?
Nilishakuambia yule sio mtoto wetu. Mtoto wetu ni huyu Rehema hapa. Yule mwache afe tu.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Ukimya wangu na kukusikiliza isiyo ndo fimbo ya kunichapia. Sawa? Hawa ni mabinti zangu wote wawili na wametoka kwenye tumbo langu mimi. Na nimeumia, nimepata kidonda kwa ajili yao. Halafu wewe yani kikawaida tu unaniambia nisiende kwa binti yangu ikiwa hali yake ni mbaya amekunywa sumu.
Sasa ningoja nikwambie kitu kimoja. Kama unakaidi maamuzi yangu, kama utaenda huko utanyewezi ngoto zako ukaenda huko, ujue mimi nishakupa talaka tatu. Sio mke wangu tena.
Baba Fatma, inatosha! Inatosha sasa. Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Nimekuchoka. Hizo talaka ukiona tatu hazitoshi, ongeza hata 5, 6. Usiweke popote unapotaka wewe. Lakini kamwe siwezi kumwacha mtoto wangu ateketee eti kwa sababu yako wewe baba ambaye hauna huruma na watoto wako.
Ah, we Fatma, wewe mwanamke wewe utayatimba. Mwanamke utayatimba wewe. Mwanamke utayatimba nakwambia. Sasa nakwambia ukirudi tutakuta talaka tatu hapa. Pumbavu wewe. Alafu wewe nisikilize mwanangu, hamna kunyanyua ngoto zako hapo kaenda. Unasikia? Usimfuatilie mamako. Sawa? Haya, nenda ndani ukalale. Nenda kwa pumzike.
Habari yako?
Sawa, shikamoo mama.
Marhaba. Vipi hali ya binti yangu, kwa anaendeleaje?
Kwa sasa binti yako anaendelea vizuri na hata hivyo pia dokta ameshampa ruksa ya kurudi nyumbani.
Alhamdulillah. Kwa hiyo ameshapata ruhusa.
Ndiyo mama.
Na mbona uko peke yako? Yeye yuko wapi?
Binti yako anakuja.
Vipi unaendeleaje? Marhaba. Marhaba.
Mama, kwani upo hapa wakati baba hataki ujihusishe na mimi?
Mama ni mwanga na pia ni mlinzi kwa watoto wake. Hivyo nisingeweza kusikiza maneno ya babako nikikuacha wewe unateketea. Na sio wewe, nyie ni mabinti zangu. Hivyo niko tayari kwa lolote lile katika ndoa yangu, lakini niwalinde nyie watoto wangu. Haya, na huyu kijana ni nani?
Mama, huyu hapa ni ndugu yangu mimi hapa, anaitwa Hafizi.
Nashukuru kufahamu.
Asante mama.
Hafizi. Huyu hapa ni mama yake Fatma. Sasa mama, kwa kuwa tumeruhusiwa, twendeni basi tukatafuta usafiri.
Sawa, mimi naona tuite bajaji kabisa.
Haya.
Kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana.
Tulia, tulia. Bado afya yako haijaimarika mwanangu. Vipi lakini sasa hivi? Unajisikiaje?
Mama, najua nimekuudhi sana mama wangu. Naomba nisamehe mama. Baba hanitaki. Mama, najua huwezi kunisamehe. Mimi ni mtoto wako mmoja pendwa sana mama. Naomba nisamehe mama. Kwa ina budi ndio nifanye hivi.
Usiseme hivyo binti yangu, sawa? Wewe ni mtoto wetu. Awe baba yako au mimi, sote tunakupenda Kabisa. Hata huyo babako ambaye amefanya hayo maamuzi, amefanya tu hayo maamuzi, lakini sio kwamba anakuchukia wewe mtoto wake. Wewe ni mtoto wake na ni damu yake kabisa. Sawa, ila ni hasira tu za wazazi. Binti yangu, kitendo ulichokifanya kimenihuzunisha sana. Sijapenda kabisa na nimeumia sana sana sana. Nakuomba mwanangu, usije ukarudia tena hichi kitendo ambacho cha kujaribu kujiua. Sio mimi tu mzazi wako, hata Mungu mwenyewe hajapenda kitendo cha kutaka kujiua. Sawa? Umefanya dhambi kubwa sana. Hivyo basi sitaki ijirudie, nasisitiza, sitaki lijirudie hili swala. Wewe ni binti yetu na tunakupenda sana. Sawa? Nikushukuru sana. Bado umeendelea kuwa mwema kwangu, maana ukimfanyia wema binti yangu ni sawa sawa umenifanyia mimi. Nashukuru sana kwa kumlinda binti yangu na kumuokoa katika hii mitihani iliyomkuta. Pia nitaongeza pesa kidogo ili ziweze kuwasaidia siku mbili tatu hapa, maana naona mazingira hayaruhusu.
Mama, mimi naona haina haja kutupatia sisi pesa kwa sababu tayari umeshatupatia. Kwa hiyo si tuseme kwamba tutashukuru sana kwa jitihada zako. Inatosha mama hapo.
Usijali kijana wangu, lazima nitaachia kwa sababu pesa nilizowapa mwanzo zimetumika kwa ajili ya matibabu yake. Pia isitoshe mna mgonjwa sasa hivi, lazima awe kuna mahitaji muhimu awe anayapata. Kwa hiyo ni lazima niwachie pesa.
Huseni, vipi ndugu yangu? Maneno ya mama yako sahihi kabisa. Unamwona hali yake hiyo. Huyu atakuwa apate matunda, apate vitu fulani vyale. Sasa mama, hiyo pesa mwachie tu, atachukua. Atachukua.
Sawa.
Sawa.
Sawa basi.
Mzee baba, Sofia kanipigia simu. Ananiambia yuko njiani anakuja. Sielewi.
Mbona ghafla ghafla hii? Na sio kawaida yake, na leo sio siku yake kabisa ya kuja.
Hata mimi pia nalijua hilo. Lakini mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa na unajua. Yaani akijisikia tu hamu ya kuja anakuja kwa sababu yuko mtu wake. Sasa wasiwasi wangu unanituma. Atakapokuja akimkuta yule msichana ataanza kuuliza maswali mengi. Nawezaje kumjibu mimi?
Tumwambie tu ukweli basi.
Una kichaa nini wewe?
Hata sielewi nifanyeje yani.
Sofia unamjua vizuri. Kama endapo atakapojua ukweli, mama yangu mimi nitachinjwa.
Sasa tutafanyaje sasa?
Sielewi sasa kitu gani cha kufanya.
Wow.
Aha. Mama mtu.
Niambie.
Safi.
Vipi shem?
Safi.
Wazima. Mbona mko kichochoroni hapa mnasubiri nini?
Hamna, kulikuwa kuna vitu tunazungumza lakini tunamalizia.
Ah, basi mimi ngoja niende ndani nikapumzike maana nimechoka. Nyie endeleeni na mazungumzo yenu.
Shem.
Kwani vipi? Mbona simeelewi?
Alafu wewe baba.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Sasa mbona kumstopishia sasa?
Kiukweli sometimes ushikaji
Rehema.
Be?
bwana una maana.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo.
Za muda.
Nzuri.
Mamako amerudi?
Hapana, hajarudi bado.
Sasa leo mamako akirudi hapa, nitamuonesha nini maana ya kumtii mume. Na wewe mwanangu umefanya kitu adhimu kabisa kuto kumfuata mama yako. Ngoja leo nikuoneshe action ya kirudi.
Lakini baba, dada alizidiwa sana.
Ati unasema nini wewe mtoto? Wewe mtoto wewe? Wewe. Na wewe kama utamfuata, kitakachotokea utajuta.
Kama dada amekosea usimhukumu na mama. Mama hawezi kujizuia kuhusu hichi kitu, naomba umsamehe.
Wewe mtoto wewe, usikaribishe hatari wewe mtoto wewe. Shuwaini, kuwa na adabu wewe. Sitaki kupingwa kabisa mimi. Nikizungumza maneno yangu nimezungumza, sitaki kupingwa pingwa maneno yangu.
Wewe Hussein? Walikuwa ndani wakina nani?
Shem. Wale ni wageni wangu. Yule mdada unayemuona yule ni mtu wangu.
Anatoka Mbeya. Na kuhusu yule mama, yule ndio mtu ambaye amemfikisha hapa kwa sababu simu yake ilikuwa haipatikani.
Kama ni mtu wako kwa nini aje hapa? Na nimeona na begi kabisa, ina maana akaa hapa.
Yule mwanamke akatoroka kule kwao kwa sababu alikuwa anataka kumwozesha mzee. Na Shem, unanijua jinsi mimi nilivyo, maisha yangu jinsi yalivyo. Sina chumba, sina kitu chochote. Na ndio maana umenikuta hapa naongea na mwenzangu ili nijue tunafanyaje.
Kwa anataka kuozeshwa na mwanaume umri wa baba yake.
Yani alipokuja kunihadisia hapa, kiukweli nimeguswa sana. Na ameonyesha ujasiri sana huyo msichana kutoka kwao mpaka kuja hapa. Ni upendo. Kama vipi mpenzi wangu, tuwasaidie tu.
Msaada ambao tutakaotoa labda niwapatie pesa mwende mkalale guest.
Guest?
Ndio.
Kwa nini iwe guest?
Ukipewa msaada lazima ujisaidie. Yeye ni mwanaume lazima apambane. Mimi msaada wangu umeishia hapo.
Ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu.
Usijisikie vibaya mpenzi wangu. Yaani ni kama nilivyokuambia, na amekuja hapa atakaa siku tatu tu.
Hivi Hafidhi, hivi wewe unanionaje? Yaani toka wewe toka uliponileta mimi na kazi ya kuzunguka tu kama ndege. Mimi nimechoka, ni bora nife.
Usiongee hivyo maneno makali kiasi hicho. Kwanza hebu fanya tulichokuambia. Isitoshe, mimi na Hafizi imetulazimu tumdanganye kwa sababu kama ningemwambia ukweli kuwa mimi nimekuoa, mimi na yeye uchumba wetu ungekufa. Nisikilize. Naelewa unachokipitia. Najua maumivu unayopitia. Vumilia, ni swala la muda tu shemeji yangu.
Kinachoniumiza mimi, mama najua kuwa ndo mtu wangu. Na kwa sasa binti yao napitia changamoto hii bila wao kujua. Ni kwa vile tu ninampenda Hafidhi ndio maana nimekubali na yote haya.
Hizi harakati hizi zote zitaisha. Ipo siku mimi na wewe tutaishi pamoja kama mke na mume. Usinichoke mpenzi wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Naona mwenyewe unajipongeza kwa mambo mazuri uliyoyafanya.
Kwani kuna shida mtu akijipongeza?
Wewe ni baba wa design gani ambaye hujali wala huna uchungu na watoto wako? Umesikia kabisa mtoto wako amekunywa sumu, lakini wala hujali, umekaa na umerelax kabisa, unaangalia TV na maji unakunywa.
Sasa kama kanywa sumu, mwache afe. Yule ni mtu mzima, anajua baya na zuri. Kwa hiyo kama kanywa sumu, hiyo ndo kachagua, ndio sahihi kwake.
Yaani unanifanya ninajuta. Tena najuta kabisa kuolewa na wewe, kwa sababu nimeolewa na mwanaume ambaye akili zake sidhani kama ziko timamu. Maana laiti ungekuwa timamu usingesubutu kuwa mzigo kwa watoto wako. Wewe ni mzigo, wewe ni mnyama. Hivi wewe ni baba aina gani? Ni baba gani wewe?
Wewe unataka kujua mimi ni baba gani? Unataka kujua mimi nina huruma au sina? Sasa ili ujue kama mimi sina huruma, ngoja nikutamkie sasa. Mimi Hassan Suleiman Msiziro nimekuacha kuanzia leo kwa talaka moja. Ina maana inaitwa talaka rejea. Na ukiniletea upumbavu tena maneno yako kijingajinga hayo, nitakupiga talaka ya pili. Na ukizidi kunisumbua sana nitakutandika red card. Unajua nini hiyo? Kadi nyekundu. Ina maana hapo nakwenda kwenu moja kwa moja. Nishamaliza. Hivyo.
Sikiliza nikwambie baba Fatuma. Tusiishi kwa kutishana. Sawa? Mimi kuhusu kuwapambania watoto wangu, acha talaka moja ulioniacha. Sijali talaka tatu wala 20. Toa zote ikiwezekana. Sijui unanielewa? Umemtolea mwanao maneno makali makali mpaka amefikia hatua ya kunywa sumu. Wala hulijali, eti unakuja hapa unaniambia umeniacha. Sasa sikiliza nikwambie, hizo talaka ambazo umeniacha pia ni kidogo, ongeza na nyingine na nyingine.
Kwa hiyo unataka nikutwange ya pili?
Asa kafiru.
Nikutwange ya pili hapa hapa.
Toa hata tatu. Wewe sio mwanaume. Sio mwanaume sahihi kabisa.
Ama wewe mwanamke wewe. Halafu mwanamke mshenzi au nimtwange ya pili nini hapa hapa huyu? Hey, huyu hanijui huyu. Ngoja nimvumilie leo. Mbona kanichanganya mpaka nimeangusha glasi yangu sasa? Ndio nini sasa hivi?
Yaani wewe tena. Na wakati muda unaniambia unakuja huku, nimekusisitiza mara mbili mbili dada. Nibebe, kilichokusibu kipi?
Ila naomba nafasi ya mwisho. Nikirudi kwangu awamu nyingine nitakuletea hiyo zawadi.
Hiyo nafasi ya mwisho. Sawa, kwa sababu ni udugu wangu nakupa. Ila sasa safari usiponiletea uje utanikwaza. Ila tuachane na hayo bwana. Hivi shoga yangu, huko kwako hamna mabadiliko yoyote?
Nilivyorudi chumbani kwangu nilimkuta mama mmoja na msichana mmoja hivi.
Sasa nikwambie kitu. Hapo kwenye huyo mdada wa ndio pointi ilipo. Shemeji huyo.
Karibuni.
Karibuni shem.
Karibuni.
Sofia.
Naam.
Nakuhitaji ndani mara moja.
Asa.
Ah, tutaja kuongea baadaye.
Mbona kama haupo sawa? Alafu sasa hivi nikupigia simu zangu upokei, nikutumia testi hata unavyojibu tofauti kabisa na zamani. Kuna shida gani?
Wewe unataka nikujibu vipi labda?
Nilishazoea na kupigia simu mara kwa mara, tunaongea, tunachati sana, ila sasa hivi umebadilika kabisa.
Wewe kilichokufanya umwambie babangu kwamba dadangu ana namba 2. Angalia kuwa mimi ameniuliza nikakaa kimya kama sijui. Na sio kama sijui, nimekaa kimya makusudi. Wewe ni mwanaume gani usiokuwa na kaba ukaropokwa pale mbele ya babangu tena na kumpigia simu juu?
Umeona babako alivyokuwa mbogo. Alafu alishanibananisha pale sebleni kwenu. Unafikiri mimi ningefanyaje? Nilijikuta tu nimeropoka kwamba namba 2.
Kile alichokifanya ni kukutishia tu wewe, asingeweza kufanya chochote kile. Lakini kwa uoga wako umeongea kila kitu kinachomhusu dada yangu. Ona sasa kilichotokea kwa dada yangu. Ameshaolewa, tuko mbali naye sisi, na baba hahitaji hata kumuona. Yote ni kwa sababu yako wewe.
Ilikuwaje mpaka babako akagundua kwamba dadako hajalala ndani?
Usiku ule wakati dada yangu anatoka, mimi ndo nilomfungulia mlango. Na kwa bahati mbaya nilizani kwamba ule mlango nimeufunga, lakini kumbe sijaufunga. Mbaya zaidi, baba wakati anatoka asubuhi alikuta mlango upo wazi. Baada ya kukuta mlango uko wazi, aliuliza ni nani aliacha mlango wazi. Mimi kwa kujitetea nikasema sijui. Sasa baada ya kusema sijui, aliuliza kuwa dadako yuko wapi, nitie dada yako. Hapo ndo shida ilipoanzia. Kama unavyojua dada hakuwepo ndani.
Zile ni hasira. Zikipungua zikiisha, mbona atamsamehe dadako na atarudi nyumbani?
Sidhani kwa ninavyomjua babangu. Babangu ni mtu mwenye misimamo mikali na ni mtu katili mno, hasa unapoingilia maamuzi yake.
Kama utojali, naomba tuenzetu bichi basi ukatulie tulie, upunguze hata mawazo.
Sawa, hamna shida. Basi acha niende nyumbani nikajiandae kisha nitakujulisha.
Kipenzi changu, kipenzi cha roho yangu, mwanamke ambaye ninayekupenda katika maisha yangu. Yaani hakuna mwanamke ambaye ninayempenda zaidi yako. Yaani kiukweli nitakupenda yaani mpaka uzeeni kwetu.
Hafidhi, wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Sijawahi kukutana na mwanaume yeyote kimwili, na hilo wewe unalijua. Niliapa nitajafanya hivyo nikiolewa, ila imeenda tofauti babe. Lakini matumaini yangu wewe ndio utakaotoa usichana wangu babe.
Yaani kuna kitu kimoja tu unanikera. Yaani siku zote kitu kimoja tu unanikera. Sasa tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Eh? Yaani tumetoka huko, nilijua tunakuja hapa, tunafurahi, tunafanya vitu vyetu. Sasa tutaendelea kukaa hivi mpaka lini? Tunatizamana tu.
Maana hata mara kwanza nilipokuambia mimi ni bikira, hukuniamini, ukajihakikishia mwenyewe. Kwa hiyo baby, usijali, mimi ni wako peke yako. Hata hili litafanyika tu, kuwa na subira mpenzi wangu. Huyo ni nani? Mbona upokelee simu?
Achana naye, Atasumbua tu sasa hivi, achana naye.
Toka mchana huyo mtu anakaza kupigia simu, afu upokee. Ni nani ambao unaogopa kupokea mbele yangu?
Achana naye bwana huyu, achana naye, achana naye.
Halo Hafizi, mbona nakupigia simu zangu tokea mchana upokei? Nini shida? Eh? Kama kuna kosa nimekukosea, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msalaba.
Halo. Mimi ni papa nje, tafadhali naombeni mtoke.
Fatma, mbona saa hizi kwema? Kuna tatizo? Tafadhali, hebu niambie, kuna shida yote?
Shem, Hafidhi ananisaliti.
Anakusaliti? Wewe umejuaje?
Kapigia simu na mwanamke wake Mwanakombo. Mimi nikawa namuuliza simu, mbona upokea? Ananiambia simu haina maana. Mimi nikachukua simu nikapokea, ni mwanamke wake. Mimi nilipojua ni mwanamke wake, sikuwa na uvumilivu, nikaona niondoke.
Mjinga kweli. Kudadadeki na simu pia kazima. Sasa nisikilize shemeji yangu, kwa sababu usiku ni mwingi sana na wewe ni mtoto wa kike. Kwa nakuomba tuingie ndani, mimi nitaenda kuongea na mtu wangu.
Haiwezekani. Yaani upo ndani mwanamke wako na mimi niingie ndani, haitowezekana Shem.
Nisikize Fatma, kwanza mimi niko katika pande mbili kwako. Pande ya kwanza mimi ni shemeji yako, na upande wa pili mimi ni mume wako. Kwa hiyo usinipinge, sawa? Siwezi nikakuruhusu kukaa hapa nje. Nitaongea naye atanielewa. Tuingie ndani. Hafizi.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza.
Mwanakombo.
Abe.
Mbona kwanza umefika sura yako inaonyesha kununa? Unaweza kuniambia nini sababu ya kununa?
Hafiz, unajua unaniumiza sana. Yaani kila unachotaka wewe mimi nakutimizia. Lakini tukishamaliza hapo, nikupigia simu zangu upokei. Unadhani nafurahishwa na hilo?
Sijakuita hapa kwa ajili ya kuja kusemana. Alafu nafikiri kuhusu mimi sipo hivyo. Mimi nakupenda. Na ndio maana nimekaa nyumbani naona usingizi hauji. Nikachukua jukumu la kukupigia wewe simu. Na guest nimelipa. Kwa ajili ya mimi na wewe tuje tuenjoy tu. Hau wewe hujafurahi?
Kuna lolote itaka tu.
Hey, naitaka. Kwani unataka kuninyima?
Naendelea kunyima.
Okay.
Da. Hivi kwa nini kakangu hataki kubadilika? Ina maana hili ndio alilofanya kwa dadako?
Ndiyo baba. Yaani familia yetu kwa sasa hivi haina furaha, imejawa na huzuni. Kila kunapokucha matatizo yanazidi kuongezeka.
Yaani mimi nachokuomba baba, ujaribu kuongea na baba ili asimamishe msimamo wake, kwa sababu unazidi kuleta matatizo nyumbani. Na ukiendelea hivi hivi, mama ataondoka pale nyumbani. Unafikiri itakuwaje baba?
Mwanangu, nimekuelewa. Ila hili sio jambo jepesi. Kakangu namjua mimi. Tajaribu kuongea naye.
Kweli baba utaongea naye?
Tajaribu kuongea naye. Kama atanielewa basi tutajua tufanyeje.
Alafu baba, naomba Rehema akae hapa kwa siku hizi chache mpaka changamoto zitakapoisha.
Na maana kule ataendelea kukaa na msongo wa mawazo, mwisho shule atafeli kabisa.
Sawa, kukaa inawezekana, lakini sasa je, taarifa za mamake kule atajuaje kama yuko huku?
Baba, kuhusu taarifa kuzipata mama yangu sio shida. Ila shida nahisi kwamba nikikaa hapa mama yangu atazidi kukosa furaha, yani hatakuwa na amani kabisa. Kwa sababu kwa sasa hivi mimi ndo faraja yake pale.
Mamako nitampigia simu nitaongea naye. Sawa. Sasa je, huyu babako naye akijua kama mimi nimekuzuia uko hapa, akijua leo atakuja mimi kumvuruga hapa, tavurugana kweli kweli hapa. Babako namjua mimi, tushavurugana sana huyo. Tata yule tushai kuweka bifu miaka miwili hatuongei yule. Ah, anyway. Tajaribu.
Za asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema, mmemkaje?
Hatujambo. Basi ngajua ushatoka, kumbe bado upo.
Nipo shoga yangu. Haya, safari ya wapi?
Hapa tunaelekea hapo sokoni mara moja. Wewe uendi leo?
Mimi siendi, jana nilienda, vitu ninavyo ndani.
Ah.
Habari.
Salama, umemkaje?
Salama.
Basi sawa, huyu hapa ni mgeni wangu. Anaitwa Fatma.
Yaani hata usijali. Mbona mwenzio unamfahamu? Umechelewa kumjua wewe tu. Karibu Ifi.
Asante.
Basi sawa, baadaye.
Haya, poa. Mimi nilijua shoga yangu ataanzisha tifu humo ndani. Wamepatana na sokoni wanaenda wote. Makubwa.
Kwa hiyo umeamua kwenda kuoga licha ya kukuita. Ina maana huku unasikia, umeenda zako kuoga, unarudi. Mbona mwanamke unadharau sana wewe?
Nadharau. Yaani nimekuwa na dharau tena. Unalala kwangu, unakula bure. Nguo nikununulie mimi. Kodi ya nyumba nilipe mwenyewe, bili ya maji nilipe mwenyewe. Basi hata luku elfu unakushinda wewe mwanaume. Kilichokuleta hapa ni kitu kimoja tu, na pia unakishindwa.
Ah, sasa kinanishindaje? Ikiwa unaona mimi mwenyewe najitahidi kabisa, natumia nguvu nyingi katika hili tendo, lakini mwenzangu shanga kama vile mko wawili. Ila kawaida mimi ninavyotambua kwamba sisi wanaume huwa ndo tunatumia mikongo. Nina mashaka na wewe, huenda kama mwenzangu wewe ndio unatumia bure.
Unasemaje wewe? Hem, rudia tena, sijakusikia vizuri. Unasemaje? Eh? Mwanaume mzima una kazi ya kujilizaliza tu hapo ulione. Yaani unashindwa na Huseni wewe. Mwenzako anamiliki wanawake wawili chumba kimoja. Wewe umekaa hapo, mimi mmoja tu unanishindwa. Wewe sijui mwanaume la aina gani hili lione.
Hakuna mwanaume awezaye kumiliki wanawake wawili. Katu mimi hilo nakataa.
Sasa unakataa nini wakati mimi ndo nimeshuhudia? Wewe utakataa nini? Nenda kachukua ujuzi kwa Huseni. La sivyo hapa ndani kwangu pata kushinda. Watakuja wenzio wenye uwezo wao. Umekaa tu hapo kiasara hasara lione. Nipishe mimi nitoke saa hizi.
Hivi kwa nini kakangu hutaki kubadilika?
Kubadilika?
Hivi tabia yako hii utaiacha lini?
Wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto, mimi ndio mtu wa kwanza kuliona jua wewe. Yaani umeniita huko, mimi najua unaniita hapa tuje tupange mambo ya familia, mambo ya biashara zetu ziendeje. Kumbe unaniita mambo ya kipumbavu. Wewe mpumbavu wewe. Wewe mpumbavu wewe. Kwa hiyo wewe ndio kunipangia masharti sasa hivi kwamba mimi niishi hivi, nisiishi hivi wewe.
Sawa kaka, mimi mjinga, mpumbavu, sikatai. Sikatai, mjinga, mpumbavu, sikatai. Lakini nakwambia badilika. Zaidi ya hapo utatengwa na ulimwengu wote.
Ah, unasema kutengwa?
Mimi naogopa kutengwa. Ulimwengu na unitenge. Mimi taratibu zangu hakuna mtu kunipangia. Ni misimamo yangu mimi, simuigi mtu yoyote. Misimamo yangu mimi ni ya kwangu na jamii misimamo yao ni ya kwao. Kwa hiyo mimi sipangiwi na mtu yoyote. Wewe umenitenga mara ngapi? Wewe si ushanitenga miaka miwili, nilikufuata. Si umemfuata mwenyewe?
Mkono huo.
Mkono na nini?
Mkono huo kaka.
Nitakuosha makofi wewe. Hey, wewe haya.
Mwanao kaanguka shule.
Binti yangu kaanguka shule?
Ndio. Mimi si mpumbavu.
Wewe, yuko wapi sasa hivi?
Nenda kama yuko ndani kwa kalala.
Mungu wangu. Binti yangu kaanguka shule? Yashakuwa makubwa. Hodi.
Hivi huyu ndugu yangu hivi ana akili gani huyu? Au avuta bangi nini? Una kama sio bangi basi watakuwa vuta unga au skanka. Sio bure. Lakini sasa mtu hivi hivi hivi. Ah.
Yaani rafiki yangu wewe ni bogus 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 wa kutupwa. Kwa nini unamuumiza binti wa watu? Yaani ulipaswa wewe ndio uwe ni sehemu ya kumfariji kwa kipindi hiki, lakini ndio kwanza unamuongezea maumivu. Na tena ulivyokuwa una roho mbaya wewe mwanaume, umemwacha binti watu anaondoka usiku. Je, kwa mfano kama kitu kibaya kingemkuta, ingekuwaje?
Ingekuwaje? Alafu labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ni nani unayethubutu kuonyesha huruma? Sikiliza. Achana naye yule. Mimi siwezi kuwa na mwanamke wa design ile. Mimi siwezi.
Unaniuliza mimi ni nani? Unajisaulisha, si ndio? Sikiliza, mimi ndo ninajulikana kwao na nimemwahidi mama yake kwamba nitamlinda kwa gharama ya aina yoyote ile. Ameniambia kwamba wewe ndo unamchiti, amekufumania na mwanamke mwingine. Ni kweli?
Sikiliza nikwambie kitu. Ni mwanamke gani ambaye yupo katika mahusiano na mwanaume wake ila hata siku moja hajawahi kumpa tendo? Huyu ni mwanamke wa aina gani? Isitoshe, mimi ni mwanaume, nina hisia. Mtu ananipa mipaka. Kama ni wewe unaweza. Kuna muda unanifika kooni.
Sasa nimeshapata jawabu. Yaani ndugu yangu nakuonea huruma sana. Kiukweli umepata mwanamke sahihi sana. Kama hicho ndicho nachokuambia, basi huwe ni mwanamke. Nimekuja hapa nataka tuondoke mguu mmoja, mguu mosi, mguu pili, mimi na wewe. Tuende ukamalizane naye. Kisha utafute ustaarabu wa namna gani ambao unaweza kuondoka naye yule mwanamke wako nyumbani kwangu.
Sikiliza bana. Acha kunivuruga kichwa. Acha kunichanganya akili yangu. Akili yangu ina focus vitu vingine na sio huo ujinga. Sikiliza, mimi siwezi kwenda. Kwanza wewe yule umeozeshwa, haujui kuwa uko kwenye ndoa na yule mwanamke.
Aha. Safi. Leo hii wewe unaongea hayo, si ndio? Basi sawa. Nitajua namna cha kufanya.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Ah, jamani kijamvi cha juzi kwa Chaita. Hamjakisikia nyinyi?
Nikisikia.
Kwa tamani nitoke. Kijamvi Chaita kama nini? Mimi sana mimi nampenda mpira mpira lakini Bidu la Bidu hata simpugani.
Ah, mpira mpira
Ah, mpira mpira noma. Hey. Yaani kwanza kuna ule mtingishiko tish tish.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama vipi?
Salama.
Mbona uko peke yako?
Hili swala kujadili hapa. Twende tukaongee ndani.
Fatuma, njoo ndani.
Wewe una wivu wewe. Mwenzio kaja kanyanyuka naye kaingia ndani umekaa.
Wala sina wivu, mbona kawaida?
Kawaida.
Umeniachia msala, nimekutwa naye ndani mzee ameleta balaa. Mikosi hii faida ameleta hasara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu hela.
Unaelewa.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, Ushikaji umeniponza, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda, undugu wetu na urafiki wetu unazidi kushamili. Na hii yote ni kwa namna unavyoonyesha uaminifu kwangu. Ndio maana na mimi pia nakuamini sana. Na ndio maana leo nimekupigia simu nikakwambia uko wapi, ukaniambia niko nyumbani. Hatimaye nimeamua kufika hapa kwako. Sasa bwana, kuna kazi nataka nikupe, ila ni siri. Iwe siri baina ya mimi na wewe. Sitaki hii siri nisikie kwa mtu yoyote.
Kazi gani hiyo mzee?
Hewa. Kazi ninataka kukupa mimi ni kumchunguza mwanangu Fatma. Uenda ukamchunguze vizuri. Je, maisha yake yanaishije? Ana furaha ya kutosha au hana furaha? Na pia uchunguze yule mume wake niliyemuozesha. Je, anaishi na binti yangu vizuri au anamchezea?
Sawa mzee, nimekuelewa na nitaifanya hiyo kazi, na nikipata majibu nitakwambia.
Basi kama utafanya hivyo nitafurahi sana, kwa sababu tangu tumeanza kufahamiana mimi na wewe nadhani hatujawahi kukwazana hata siku moja. Kwa hiyo nakuomba fanya hivyo kijana wangu, sawa eh?
Sawa mzee.
Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoniambia. Hawezi kuja.
Sawa, kwa hivyo ndivyo alivyokueleza, si ndio? Sawa, mimi ni mjinga kumfuata yeye na kumwamini yeye. Ila shemeji yangu nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nakushukuru sana shemeji yangu, ila na kitu kimoja tu nataka nikuombe. Naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
Nataka umpigie simu nimsikie yeye mwenyewe akitamka kwa mdomo wake kuwa hanipendi. Mimi nitamwacha na nitaendelea na maisha yake.
Fatuma,
Abe.
kiukweli safari yako ya mapenzi inaniumiza sana. Kama Shemu Hafizi ataamua kukutelekeza na ikiwa amediriki kutoroka wazazi wako kwa ajili yake, alafu haioni thamani yako, anakusaliti, inaniuma sana. Kipenzi,
Naam.
naomba mpigie simu kama alivyosema mwenyewe, aje atamke mbele yetu, na kama hamtaki mtoto wetu arudi kwao.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
Ma Fatma, vipi, mbona huli? Naona umekaa tu na mawazo hapo. Vipi, tatizo nini?
Hivi Ba Fatma, nina raha gani ya kula mimi? Ilhali niliondoka hapa nikaenda kumwangalia mtoto wangu. Mtoto wangu amekunywa sumu. Nimekuja hata kuniuliza hali yake, alaidiki umeamua unipe talaka. Hivi uko sahihi kweli wewe? Isitoshe, binti yangu mdogo kila siku amekuwa akianguka shule. Mimi nina raha gani ya kula?
Mke wangu, hivi unadhani kwamba mimi hawa watoto wangu siwapendi?
Ndiyo huwapendi. Na wala hujawahi kuonyesha huo upendo ambao unazungumzia hapa. Kama laiti ungekuwa unawapenda, usingemfanyia ulichomfanyia Fatma.
Ah, sasa mama Fatma, kama unanifikiria mimi kwamba siwapendi hawa watoto, basi wewe nifikirie hivyo. Na kama pia unasusa, susa. Hakuna tatizo, lakini swala la Fatma, mimi hiyo biashara nilishafunga zamani. Ama mbona rudia rudia masuala ya Fatuma? Ile tushamaliza.
Yule nishampa mume wake kila alichokitaka, mimi nishamkabidhi. Tatizo liko wapi?
Yaani wewe mume wangu ubadiliki wewe. Na wala hutoweza kubadilika. Hiyo ni tabia yako, tabia ni kama ngozi ya mwili. Huwezi kubadilika hata mara moja. Hata iweje huwezi kubadilika wewe, hiyo ndio sura yako halisi. Huwezi ukajali hisia ya mtu yani. Uko unajipenda wewe tu na kujipendelea wewe. Hayo ndio maisha yako ambayo umeyachagua. Sasa kaa, kula vizuri chakula chako.
Kwa hiyo unakwenda wapi? Kwa hiyo huli chakula? Wewe, Mafatuma, chakula namwachia nani? Unasusa? Na hizi sambusa na chapati hutaki? Susa! Wafikiri mimi najali, mimi sijali hiyo. Susa. Sisi tunakula. Waswahili wanasema ukisusa wenzako wanakula. Mjinga kweli wewe. Wewe una chakula utakufa na njaa, shauri yako. Mbavu wewe. Unanitisha mimi?
Ramla.
Naam.
Najua leo ndo mara yako ya kwanza kukutana na shemeji yako, lakini ni vizuri sana nikakutambulisha. Huyu anaitwa Sele, ni mtu wangu mimi, namaanisha ni mpenzi wangu. Sele, huyu ni Ramla, ni ndugu yangu, ni mtoto wa babangu mdogo.
Nafurahi kukufahamu shemeji yangu.
Karibu.
Aya, asante.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia nimefurahi. Shemeji yangu la ukweli.
Sasa lakini hujaingia na vijizawadi.
Siku nyingine shemu, wala usijali.
Ah, sawa. Rehema kipenzi changu.
Abe.
Nimekupigia simu kukuita hapa. Kuna kitu nataka kukwambia. Rehema, kila kilichotokea kwenye familia yenu, migogoro, vurugu, ugomvi, najihisi kabisa mimi ndo chanzo cha yote kutokea. Hivyo basi, nilikuwa naomba kukutana na dada yako niende nikamuombe msamaha.
Sele, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi dada yangu nishaongea naye sana tu. Hivyo wewe kutoa miguu yako kwenda kwake kumuomba msamaha ni jambo la bure, utakuwa unapoteza tu muda wako. Hahitaji hata kuonana na wewe.
Nisikilize kipenzi, nikwambie. Wewe ni kwa sababu tu unanipenda na mimi ni mtu wako. Na isingekuwa hivyo, ingekuwa ni ngumu sana kunisamehe.
Yaani nashukuru Mungu umelifahamu hilo maana.
Rema, subiri nikwambie. Kama atapata amani kwa kwenda kumuomba msamaha, hilo ni jambo zuri mbona. Msamaha ni kitu kidogo lakini kina maana kubwa sana. Sawa Rema, kwa hiyo mwache kama mwenyewe ndio amani yake ya moyo. Mwache akamwombe msamaha. Sawa Rema.
Sawa. Kama hiyo ndio utaona wewe kwako ni sawa, ni jambo zuri na moyo wako utakuwa na amani. Hamna shida, nitakukutanisha naye.
Basi sawa.
Shemeji.
Be.
Jambo lako uliloniambia nimeshalitimiza. Kama nilivyokuahidi kwamba lazima nitakukutanisha na mtu wako. Nadhani nimefanya hivyo. Lakini naomba mzimalize tofauti zenu. Hafizi.
No.
Naomba mzimalize tofauti zenu, sawa?
Sawa.
Basi sawa, ngoja niwaache mzungumze. Msiniangushe, sawa? Msiniangushe. Bye.
Hafizi, nakusikiliza.
Unanichekesha kweli. Yaani kati ya mimi na yeye anayetaka kusikiliza mwenzake nani? Wewe si umeniita? Nakusikiliza.
Mimi nimekuita hapa nataka nijue kuwa unanipenda au unipendi.
Oh, kumbe hilo. Nakupenda.
Sasa kama unanipenda, sasa mbona umenisaliti?
Hivi ujue kuwa wewe ndio chanzo cha haya yote? Wewe ni nani kwangu? Wewe si ni mpenzi wangu? Je, kama ni mpenzi wangu, unataka hisia zangu mimi nikazimalize wapi? Hilo unalifikiria? Sikiliza, kila kinachotokea wewe ndio chanzo, na ukishaacha hivi siwezi kukusaliti.
Mbona mimi nimevumilia toka siku sija kudate mwanaume yoyote? Mbona mimi nimevumilia?
Kwani wewe ushindwe kuvumilia?
Wewe kumbuka, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. So mimi siwezi kuvumilia. Wewe unaweza ukakaa hata miezi 6. Mimi siwezi.
Kwa hiyo unamaanisha nikikupa hutanisaliti tena?
Siwezi kukusaliti. Na nitakupenda sana.
Basi sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Kwa hiyo yani kwanza utajaribu au utafanya?
Nitafanya.
Basi hapo sawa. Ukifanya hivyo tutaenda sawa. Wala usijali.
Shoga yangu Mwanakombo.
Niambie.
Nimekuja hapa nina shida mwenzio.
Shida gani?
Nilikuwa naomba upokea mchezo niazime pesa zako nikalipe kodi.
Hapana, hizo shida mimi pia ninazo. Wewe una majina mawili kwenye mchezo. Tena kwa jeuri umefungia yule kibenteni chako mle ndani. Alafu unaniambia una shida?
Naye sijui nitajia kitu gani. Hebu usinitajie hicho kichefuchefu.
Kwa nini?
Yaani leo nimekichefua kwa nyumbani.
Kisa?
Hana lolote, ana kazi ya kula ugali wangu wa bure tu.
Kwa hiyo tuseme shemeji ni mchovu.
Sana tu. Navumilia tu shoga yangu.
Una lolote?
Mimi sina nakwambia tena.
Du, pole.
Basi shoga yangu, mimi zime hiyo hela mwenzio. Nitaumbuka ujue.
Haya, sawa nitakupa. Ila urudishe.
Nitakurudishia nikipokea tu.
Sawa, nitakupa.
Zinakuwa za kwako.
Haya, nakubali.
Mimi na wewe tena. Basi haya, kilicholeta ni hicho tu. Ngoja mimi nikuache.
Haya, msalimie kibendeni chako.
Haya.
Ramla, mimi naomba uniagie kwa baba. Naelekea zangu nyumbani.
Haya, mbona mapema? Kwani hapa pia si kwenu?
Najua kama hapa ni kwetu na haki ya kukaa muda wote na uhitaji. Lakini sasa siwezi kujua mama wangu anaendeleaje. Itakuwa kwa sasa hivi ananihitaji.
Kwani baba si yupo nyumbani? Nimekuzoea bwana, ndugu yangu.
Umenizoea, unahitaji mimi nibaki. Lakini sasa Ramla, wewe ushakuja kwetu ukalala hata siku moja au ushakuja kukaa pale kwetu ukakaa sana? Yaani afadhali na mimi nimekaa, wewe kule kwetu hukai hata kidogo. Ni kama umekuja kupita na kuondoka.
Nitakuja.
Kusema la ukweli.
Angalia, mimi namuogopa yule ba mkubwa. Ba mkubwa bwana, muda wote ni ndani, ndani, ndani tu yani. Mimi mwenyewe nimezoea kutoka toka, ndio maana mimi siji. Ila nakuahidi, nitakaa, yani nitakuja, nitakaa wiki moja tu wala usijali.
Sawa kama ni hivyo kuhusu baba yangu, yale ndo malezi yake kwetu, ndo sheria zake, kwa hiyo mumzoee tu. Haya, basi kwa naomba nikuache, ila usisahau kumwambia baba, sijakana na mimi na tabia mbovu.
Sawa.
Sawa.
Usijali, bye.
Haya, kwa heri.
Haya, bye.
Haya.
Niambie. Mbona unaingia bila hodi wakati unajua ndani tuna mgeni? Alafu mbona macho yako yalikuwa yamemtazama sana? Ulikuwa unaangalia nini?
Hapana, usinifikirie vibaya kipenzi changu. Unajua nimeingia hapa ndani. Kwa jinsi alivyolala nilikuwa natafakari kwamba Namna gani naweza nikamsaidia. Na hata hivyo pia kipenzi changu, hapa mimi ni kwangu. Sijazoea kupiga hodi na sikufikiria kwamba tukio hili linaweza likajitokeza hapa. Kwa hiyo kama unahisi nimekosea au nimekukwaza, naomba nisamehe.
Hivi unajua nyewe wanaume akili zenu ni ndogo sana. Unaweza ukashawishika na kitu kidogo tu. Baada hapo kinachofuata ni nini? Unanisaliti. Kuwa makini, isijirudie.
Jamani kipenzi changu, kwa nini unafika mbali huko? Kwa nini unafika mbali huko? Yaani unanishtumu tena hivyo? Uaminifu wako uko wapi kwangu sasa? Sikiliza nikwambie, sisi wanaume tuko tofauti kama unavyoona vidole vyetu. Tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa nilikuwa nataka nikupe taarifa. Hafiz amenipigia simu, amesisitiza na kuomba kwamba kwa siku ya leo hatakuja kumchukua mtu wake kwa sababu ameenda kwa bibi yake. Kwa tafadhali tuamomba abaki mpaka kesho, akija atamchukua. Sawa sawa, tumeelewana? Sofia na sisi wangu, nyongo mkali aini, naelewa kwamba umenimisi kweli kweli, ila nikwambie hata mimi pia nimekumisi kweli kweli. Hebu tumpe nafasi kwa sababu pia yuko kwenye changamoto. Kesho tu akiondoka, na kuahidi nitashinda hapa na tutaenjoy kuliko maelezo. Sawa? Nakuomba. Sasa ngoja basi nikuache ubadilishe nguo, sawa? Usikasirike. Sasa hizo.
Sawa kaka. Samahani kidogo. Tunaweza tukaongea?
Ya, tunaweza kuongea.
Ila ili jambo ni siri kidogo. Nilitamani ndani wasijue. Lakini kwa kuwa wako busy, naomba tuketi tuzungumze. Samahani lakini.
Sawa, haina shida.
Kaka, lengo la kukuita hapa ni kwa kuwa mwanamume mwenzio anaathirika. Kwa sababu kuna jambo linanishangaza. Umewezaje kumiliki wanawake wawili ikiwa mimi ninaye mmoja tu na ananishinda? Sasa nikuombe kitu. Kama una dawa unatumia au kuna dawa ya kununua, naomba uniambie tafadhali, mimi nikanunue.
Mbona mimi na mwanamke mmoja? Similiki wanawake wawili. Wewe nani kakwambia hivyo?
Kaka, tusifichane. Sisi ni wanaume. Namfahamu mwanamke wako Sofia. Lakini ni juzi tu hapa umetoka kuozeshwa mwanamke kale kabinti keupe. Vipi leo unaniambia una mwanamke mmoja kaka?
Ni hadithi ndefu kaka. Ila kiukweli yule mwanamke unimuona hapa sio mtu wangu. Ni wa rafiki yangu ambaye anaitwa Hafizi. Na ile ndoa imetokea tu kama bahati mbaya.
Kivipi? Hebu nifafanulie, sijakuelewa.
Kiukweli tumefungishwa ndoa ya makosa. Na hauwezi ukaamini hata Sofia mtu wangu hajui hilo. Hakuna yeyote yule zaidi ya wewe ndo nakutamkia haya. Lakini nakuomba sana chonde chonde, usije ukamwambia mtu aina yoyote yule, hususan mtu wako. Sitaki ajue, kwa sababu Sahara ni mbea, na endapo mtu yoyote atakapofahamu tutagombana mimi na wewe. Umeelewa kaka?
Nilitaka kushangaa, una nguvu gani ndugu yangu ya kumiliki wanawake wawili tena wakawa na furaha zaidi? Hili jambo lilikuwa linanitatiza sana ndugu yangu, lakini kwa kuwa nimefahamu ukweli, mimi nikuahidi jambo moja. Hii siri itabaki baina yangu mimi Na wewe hutaisikia mahala popote.
Kama utafanya hivyo itakuwa vizuri zaidi. Je, unaruhusu niondoke?
Nimekuruhusu kaka. Kuwa na amani, tuko pamoja.
Sawa.
Haya, tuko pamoja kaka.
Poa.
Sawa.
Hapa ni wapi? Niko wapi hapa?
Ah, bosi, usipige kelele. Nitakujibu maswali yako. Tupo gesti hapa.
Tuko gesti? Kwa nini umechukua maamuzi ya kunileta huku gesti? Wewe mwanamke, usiniambie kama kuna chochote kimetokea hapa. Unanicheka?
Nimefurahi ulivyoniuliza hilo swali lako. Hivi inawezekanaje mwanamke na mwanaume kukaa chumba kimoja alafu kisitokee chochote?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna chochote kimefanyika hapa?
Ndiyo, kimetokea. Okay, sawa. Mkeo amekupigia sana simu na kutumia message. Mjibu.
Mke wangu kanipigia? Mungu wangu. Ha. Saa 8 za usiku. Mungu wangu we. Ah. Nguo zangu.
Fatuma mpenzi wangu.
Be.
Na maana leo ni siku kubwa sana kati ya mimi na yeye. Na imani utafurahi pia. Naomba uniamini hiki ninachoenda kukifanya. Please. Naweka nadhiri ya kwamba sitokuumiza wala kukutesa. Naahidi kukuheshimu na kuulinda utu wako kwa ujumla. I promise baby.
Nimeulinda usichana wangu. Lengo langu kuja kumpatia mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo tafadhali usije ukanitoa machozi, ukaulalua moyo wangu, ukauchana vipande vipande.
No, I promise. Yaani kama ndo utanipa leo, sitokuja kukuumiza wala kukutesa kwa aina yoyote ile. Wewe ni wangu, mimi ni wako. Nakuahidi tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Basi sawa, nipo tayari, unaweza kuanza.
Oh, upo tayari? Okay.
Mke wangu. Haya vipi? Mke wangu, mbona uko hapa mpaka saizi na huu ni usiku mwingi sana? Kwani usingeenda kulala ndani?
Nawezaje kupata usingizi ikiwa wewe baba mwenye nyumba hujafika?
Ni kweli kupata usingizi kwako ni ngumu. Lakini mimi kuna changamoto tu zilikuwa zimenikuta huko nilikotoka na ndio maana nimechelewa.
Ni changamoto gani hizo ambazo zinasababisha mpaka simu za mke wako huwezi kuzipokea?
Mke wangu, simu yangu ilikuwa imejimute sauti na ndio maana sikuweza kuzisikia. Lakini huu sio muda malumbano sasa, kwa sababu pia ushukuru Mungu nimerudi salama. Yalonikuta huko siwezi kukuhadisia saa hizi. Tukalale, nitakwambia kesho asubuhi.
Hivi unaniambiaje twende tukalale wakati sijaridhishwa na majibu yako? Sawa. So umeniambia wewe simu yako imejimute sauti.
Ndio.
Naomba niione.
Hii hapa mke wangu. Sasa mimi nikufichie nini? Simu hii hapa unaona? Imejimute sauti. Kwani upende kuniamini? Haya, twende zetu tukalale basi, mimi natangulia ndani. Sawa.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Msizirwa, nimesahau kukwambia asante sana kwa penzi lako ulilonipa. Nakupenda sana. Mwah.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
We Mama Fatma, we Mama Fatma, subiri wewe. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Mama Fatma, nimekuambia hivi, unachokifanya unakosea wewe. Unakwenda wapi?
Yaani mimi ndo nakosea? Mimi nakosea au wewe ndo unakosea? Hivi Ba Fatma, umeenda kumchukua mtoto, umeenda kumtupa huko. Sawa, mimi nahangaika matatizo ya binti zangu. Sawa, nimekubali, najua ni hasira mume wangu. Kumbe vile wewe una watu wako ambao unakutana nao huko, si ndio? Mimi naumia. Kumbe wewe mwenzangu una starehe zako na malaya zako huko unafanya, alafu bado mimi unataka mimi nikae kwenye nyumba yako, si ndio?
Mama Fatma, Mama Fatma, nisikilize kwanza. Mama Fatma, mimi nilijikuta tu niko gesti. Hata sijajua kabisa kwamba nimefikaje. Kweli niamini mke wangu.
Yaani wewe unachekesha kweli. Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo kwamba uliburuzwa buruzwa tu au mwenzetu ulitekwa tuseme labda.
Itakuwa kweli nimetekwa.
Yaani wewe unachekesha kweli. Kwa hiyo utekwe ujikute gesti na mwanamke ulale, si ndio hivyo? Kwa hiyo unanifanya mimi ni mtoto mdogo ambaye sielewi mtu ambaye anamchiti mtu, si ndio hivyo? Sasa sikiliza nikwambie Ba Fatma. Naona maisha ya hapa yameshakushinda. Maisha ya kuwa na mimi uriziki na mimi, si ndio hivyo? Sasa nenda kamchukue huyo malaya wako, umlete katika hii nyumba yako ili akae kwa amani mriziki. Mimi naomba niondoke na talaka zangu unigeie. Na nikivuka lile geti naenda kuchukua keri ambayo nakuja kuchukua vitu vyangu.
Mama Fatma, hamna kuondoka, usiondoke Mama Fatma baba. Nimekwambia Mama Fatma tuyamalize, usiondoke.
Niachie.
Nakwambia usiondoke.
Acha.
Mama Fatma usiondoke.
Sitaki mwenyewe, naomba niachie.
Nakwambia Mama Fatma usiondoke.
Achia.
Usiondoke Mama Fatma.
Rehema.
Ha, Rehema.
Rehema.
Mama Fatma, mimi sikutaka kukuambia tu muda mrefu, lakini huyu mtoto kwa sasa ana msongo wa mawazo sana. Na hii yote inasababishwa na hii mitafaruku yetu hapa ndani. Sasa ninachokushauri ama ninachokuomba, leo hii safari yako kuondoka usiende. Tumwangalie kwanza huyu binti yetu, kwa sababu kama akiamka akikuta hupo utampelekea kifo.
Yaani wewe mwanaume, hivi wewe ni nyoka, hasidi Au nikuite jina gani? Hivi unajua kama najuta? Najuta kwa nini umekuja katika maisha yangu. Umepelekea matatizo makubwa sana. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa mhaini kiasi hicho? Yaani nakuchukia na umenifanya najuta katika safari yangu ya maisha.
Wewe niite majina yote. Niite chizi, niite kichaa, niite hayawani. Lakini huu sio muda wa kulumbana, huu ni muda wa kuangalia binti yetu. Mimi ninachokuomba kwa sasa, hii safari yako ya kuondoka iache mpaka huyu binti atakaponyanyuka, atakapokaa sawa, basi utachukua maamuzi yako, utakwenda. Hakuna shida mama. Kama riziki imeisha, imeisha tu. Lakini sasa tuangalie kwanza hali ya mtoto wetu.
Kwa ajili ya binti yangu siwezi kuondoka. Lakini kaa ukijua kwamba mimi na wewe hatujamalizana. Hatujamalizana kabisa yani. Nataka uniambie yule malaya ni nani? Alafu pili, uandae talaka zangu zote zilizobaki. Unipe zote. Sikupendi na wala sikutaki.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Mai,
Kiukweli sometimes ushikaji wanauna maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana.
nataka nikuulize swali dogo tu la kizushi. Hivi upendo ni nini?
Upendo. Upendo ni ishara ambayo anaonyesha kwa mtu ambaye mwenye mapenzi, ama kwa lugha fupi ni vitendo, ambacho kitendo hicho anaweza kukionyesha kwa mtu ambaye anayempenda. Kwa mfano, mtu kubeba maumivu ambayo ya mwenzako ambayo anawapitia kuwa ni ya kwako. Mtu mwenye upendo anaweza kuwa hivyo. Chingine, unaweza kukumbatia furaha kwa mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi neno upendo. Huwezi kuwa na upendo kama huwezi kuwa na mtu ambaye unampenda kumhurumia ama kwa kumsaidia kwa lolote lile.
Nimeelewa. Yaani mume wangu mtarajiwa, nafurahi sana kuwa na wewe. Na napenda sana maneno yako. Napenda pia uwepo wako. Kuna muda nawaza, hivi ulikuwepo wapi muda wote huo? Kwani tusingewahi kujuana?
Unajua kila kitu kinakuja kwa sababu. Mimi nahisi kwamba mioyo yetu imependana na imekubaliana kwa 90% kuzungumza ukweli. Ndio maana katika nafasi hii unaona na mimi hapa ni wa thamani sana kuliko wale ambao uliwahi kuwa nao kimahusiano. Mimi nahisi hicho tu.
Ni kweli, ila nina ombi. Naomba usije ukanisaliti. Kwa makini. Usije ukanitonesa vidonda. Nimepitia changamoto kubwa sana huko nyuma. Sawa?
We shetani wewe.
Kwa nini unaniita mimi shetani?
Ndiyo nakuita shetani. Kwa nini umenipeleka guest jana usiku bila ridhaa yangu?
Ni kwa sababu mimi nakupenda na nimeeleza hisia zangu kwako, hutaki kunielewa. Ndio maana nimefanya hivyo.
Unasemaje wewe mwanamke? Wewe unachokiongea unakijua kweli? Wewe mpaka sasa hivi umeigharimu familia yangu, mpaka sasa hivi tuna mgogoro, mpaka mke wangu mimi amedai talaka. Unajua unaongea nini wewe?
Sasa kama ameidai talaka, kwa nini usimpe? Kwa sababu hata mimi ni mzuri na sheria ya dini inaruhusu kuoa wake wawili mpaka wanne.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Wewe unajua unachokiongea kweli wewe? Uko serious kweli? Sasa nisikilize kwa umakini wewe mwanamke. Kuanzia leo hii ukiniona ukae mbali na mimi na usipite kwenye njia yangu.
Ah, bosi wangu, nawezaje kukaa na wewe mbali wakati tupo ofisi moja?
Ah.
Sawa. Kapinga. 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 Una nini?
Mai, nimekwambia sina shida.
Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo.
Unajua nini mamto? Kuna jambo ambalo mimi ninafikiria sana na linaniumiza kichwa kweli.
Jambo gani?
Yaani kila nikiskuti nikiumiza kichwa naona haliingia akilini kabisa. Natamani nikwambie, lakini najua mwanamke wangu wewe ni mbea. Utabwabwaja bwabwaja hii siri, na mimi sitaki siri itoke nje ya mimi.
He? Mimi tena nimekuwa mbea? Yaani wewe pia unaniambia hivi? Yaani tunalala wote tunaamka wote, ina maana gani kwa mwili mmoja? Beba virago vyako basi uondoke hapa kwangu.
Kuhusu Huseni?
Huseni tena?
Ndio.
Yaani kama ni kitu kuhusu Huseni niambie tu. Kafanyaje?
Hivi ninavyokuambia, ile ndoa ya juzi aliyoozeshwa Huseni na yule mwanamke mweupe. Sasa yule mwanamke mweupe yule ambaye amefungishwa naye ndoa si mtu wake. Yule mwanamke ni mwanamke wa rafiki yake Hafizi.
We, umepata wapi hayo?
Juzi asubuhi wakati anaenda kazini, nilikaa naye nikaongea naye. Akanieleza kwa mdomo wake kwamba yule si mwanamke wake na ile ndoa ni ndoa ya makosa. Na hivi ninavyokuambia, mwanamke wake Huseni pia hili halijui.
Hey, sasa hii ngoma niachie mimi mwenyewe niicheze.
Una maana gani kusema hivyo?
Wewe mtulia, kaa hapo subiri nikupikie ule, hayo mengine niachie mwenyewe.
Oya, acha. Yaani yule mtoto, yaani kila kitu nimeshaua. Yaani watu wanasema ile amekwisha.
Basi mimi niseme hongera sana kama kweli umefanikiwa jambo lako. Lakini mimi nakushauri usije ukaja kumletea mapicha picha mtoto wa watu. Yaani ukamchapa tukio la ajabu. Ndugu yangu, ulichokitafuta umeshakipata. Kwa tulie sasa.
Kaka, labda nikutoe hofu. Mimi nakuahidi kutulia kwa yule mwanamke. Nitatulia mwanzo mwisho na nitampenda. Na kitu kingine nimegundua kuwa ndio mara yake ya kwanza kufanya mapenzi. Hajawahi kufanya mapenzi na mtu yeyote yule. Mimi ndio nimekuwa mwanaume wake wa kwanza kufanya mapenzi naye.
Hafizi, mdanganye mtu mwingine yote lakini sio mimi kakaangu. Mimi nakujua vizuri sana wewe. Yaani unaongea tu hapa hapa lakini wewe huachagi makando kando. Si umeelewa? Yaani hapo tunasema oh nampenda sio, lakini baada ya siku mbili tatu tayari usharudi kwenye hali yako. Mimi nachokushauri tu, una demu wako yule Mwanakombo. Anakujaga sana pale kwangu pale. Akija na kuulizia alafu ni mtata kuliko maelezo. Kwa hiyo jitahidi sana usije ukamuumiza tena mtoto wa watu akajua hilo.
Nalijua hilo na nalifikiria pia. Hapa naitafutia ufumbuzi wa hilo jambo. So wewe ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Mambo yote yatakuwa sawa.
Na vipi Fatma yuko wapi?
Yaani wewe pindi unaingia tu yeye ndo ametoka hivi, ameenda kwa shoga yake mara moja. Si unajua wanawake.
Sasa.
Na vipi Shem kesho si ndo anatoka, maana unajua shemeji yako kesho.
Yaani siku moja tu la gesi tena za kuisha. Kesho shemeji yako Sofia anaondoka. Kwa hiyo akiondoka atakuja, usijali.
Basi sawa, nafurahi sana. Nafurahi kusikia hiyo.
Afadhali umekuja binti yangu ili uweze kuongea na mwenzie. Tangu asubuhi leo amenigomea kabisa, hataki kuongea na mtu, na mbaya zaidi hataki hata kula. Kwa hiyo naomba uongee naye, maana naona nyie mnaelewana sana.
Sawa mama, haina shida. Sasa punguza huo wasiwasi, mimi naongea naye.
Tuongea naye?
Ndiyo mama.
Basi sawa. Ongea naye, mkikubaliana mje kula, maana chakula kiko tayari, sawa?
Sawa, usijali mama.
Haya, ngoja niwache.
Rema, alichokuwa anaongea mama ni kweli? Basi kama ni kweli, naomba ule kidogo.
Ili mama asipate wasiwasi. Na ndio maana ameniambia nije hapa ili tuwe wote. Twende tukale.
Sina njaa.
Hata kama basi twende ukamfurahisha hata mama yako.
Ramla, nimekwambiaje? Nimekwambia sina njaa. Hivi unataka kuniambia kwamba nikishakula hicho chakula ndio itakuwa dawa ya kuzuia migogoro hapa kwetu, si ndio? Hivi laiti kama ingekuwa ni wewe kwa haya unayoyaona, hivi ungeweza kuvumilia kweli? Au ungeweza kupata muda na ungekuwa na furaha na chakula? Au kisa wewe unamuona mama anaongea na wewe kwa furaha unahisi kwamba ni kweli kutoka ndani ya moyo wake ana furaha, si ndio? Acha tu nikwambie ukweli. Mimi nawapenda sana wazazi wangu. Siwezi kuvumilia hichi ninachokiona hapa kwa sasa hivi.
Ni sawa. Mama anaweza kuvumilia changamoto yoyote, lakini sio kwa mwanae. Unachokifanya unamuumiza zaidi, kwa sababu wewe ndio mtoto wake na ndio nguvu yake. Inatosha sasa. Usimpatie udhaifu mwingine. Twende tukale.
Unaongea tu Ramla. Haujui hata unachokiongea. Laiti kama ingekuwa unajua kwamba mimi nimekuta tukio la mama yangu amebeba mabegi anataka kuondoka, usingeniambia mimi nichukue chakula nile. Mimi siwezi kuona hichi kitu. Wanadanganya kwamba migogoro imeisha, lakini najua kabisa hawa ni waongo. Hamna chochote kinachoendelea. Mimi wanadanganya tu. Najua kabisa ni wanadanganya. Hawezi hata kuwa sawa hata siku moja. Naona kila siku kila kitu kinazidi kuharibika.
Rema, Rema nisikilize. Wewe ndio nguvu ya mama. Tafadhali muhurumie mama, usimpe changamoto. Sawa, wewe ndio nguvu yake. Usilie bwana. Sawa. Twende basi. Twende.
Ah, udugu wangu mwenyewe.
Niambie, nipo hapa mwenye sina baya.
Na kuona dada mtu na nyota zako tatu. Mza kujigamba.
Kama kawaida yangu. Karibu.
Ila shoga yangu, yani ukizungumzia mwanamke mwenye moyo wake hapa duniani, wewe msichana nakupa hongera na kofia na kuvulia dada. Mwanamke una moyo wewe. Laita ningekuwa mimi, ningemtia bisu la tumbo nikamuua.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Yaani mwenyewe kwa raha zako, sokoni waenda naye, unakula naye, unapika naye. Msichana una moyo wewe.
Mbona bado unaweka njia panda? Sikuelewi. Hebu nenda kwenye pointi.
Shogangu, mumeo yupo kwanza huko ndani?
Hayupo.
Oh, hapo sawa. Yaani shoga yangu, mimi nilijua matashtiti yote utaolewa wewe udugu wangu. Tuje tucheze kigodoro hapa ngai ngai na sare zetu. Enda olewa mwenzeo aachwa kweli?
Kwa nataka uniambie Hussein kaoa.
Ah, maskini shoga yangu. Ina maana huna ujualo? Dada hapa walikuja maustazi na maustazati mama. Kwa macho yangu ndo nikaishuhudia.
Hivi naota au?
Wote mimi waniona unioni? Si waniona kama nilivyo? Basi ndo ndoa imepita hivyo hivyo. Hamna ndoto, hamna nini dada.
Sasa hapa naanza kupata picha. Na ndio maana ile siku nilivyoingia pale mlangoni walikuwa wanajingatangata. Kumbe walikuwa wananizunguka eh? Hapo sasa naanza kuelewa.
Ai. Wala nao ndio wabaya wako hao hao udugu wangu. Usinitaje da shoga huko ndani. Mwanamke mzima ovyo, yani mke mwenzio apika naye alafu bado hujijui.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi ama ndo ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji